Asante sana. Tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu, labda unazungumzaje huduma za kijamii katika miaka yako 25 ya uaskofu jimboni Tanga? Kuna huduma zote za kijamii ambazo zinatolewa na kanisa?
Zipo, tumeendeleza pale ambapo wenzetu waliachia.
Ndio.
Kuna huduma za elimu, kuna huduma za afya, kuna huduma za maendeleo ya kawaida. Tulianza wakati mmoja kuwapatia wananchi maji kwa kushirikiana na wafadhili, lakini basi sasa hivi tuliyokazana nayo ambayo tunaendelea nayo ni upande wa elimu, upande wa afya na maendeleo kwa ujumla. Na unaweza kusema upande wa elimu yako mashule ya kanisa yanafika 10. Nitaje tu machache.
Ndio.
Kwanza tuanze na seminari ndogo yetu sekondari, seminari ya Soni, seminari ndogo ya Soni. Halafu tuna sekondari inaitwa Rosmini Secondary School inaongozwa na Warosmini. Halafu tuna sekondari inaitwa Tanga Don Bosco Technical Secondary School, hiyo imeanzishwa na jimbo na inaendeshwa kijimbo. Kuna sekondari ya Kifungilo inaendeshwa na masista wa Damu Takatifu. Sekondari ya Mazinde Juu au St Mary's ni ya jimbo inaongozwa na masista wa mama yetu Usambara. Kuna secondary school ya Kongei ya jimbo inaendeshwa na masista wa Usambara. Bado kuna Usambara Girls Secondary School ni ya masista wa mama yetu wa Usambara na inaongozwa na masista wenyewe wa Usambara. Kuna St. Wilbard Secondary School ni ya masista wa mama yetu wa Usambara na inaongozwa na masista wa mama yetu wa Usambara. Kwa hiyo na kuna vyuo, kuna chuo cha St. Joseph's Commercial School, chuo cha biashara kinaongozwa na masista wa Rosmini. Hiyo upande wa elimu kwa ufupi. Upande wa afya tunavyo vituo vya afya na dispensary karibu kila parokia katika parokia hizi za hizi parokia 34, bila kuacha kindergartens zipo, shule za awali, kuna primary au nini shule za msingi na vyuo vya ualimu, tuseme chuo kimoja cha ualimu Hillview na secondary school ya Hillview na shule ya awali pre na primary school shule ya awali Hillsview hapo Korogwe mjini, na kule ukiwa hapo mjini Korogwe juu mlimani kidogo hapo Msambiazi. Basi tunaendelea hivi kuwapa vijana elimu ya msingi, elimu ya kati, hata waweze kujiendeleza wenyewe, waweze kuyamudu maisha yao na maisha ya wengine, waendeleze kwa jina la Mungu, sio kwa nguvu zao.
Ndio, nashukuru sana. Miito
Miito tunayo kwenye seminari yetu ndogo, sio chini ya wanafunzi 200, lakini miaka 5-6 iliyopita tulitetereka kidogo kutokana na mabadiliko ya nyakati. Tuseme tangu nifike 94 kule Tanga 1994, kumekuwa na upadirisho kila mwaka, lakini miaka 6-7 iliyo hapa iliyopita hivi kwa kweli hatukuwa na upadirisho wowote, na wakati huo huo waliopo au tuliopo tunazeeka, wengine wamefariki, kwa hiyo tumepata shida. Lakini sasa hivi tunapoongea hivi, basi vijana wengi wameamua kujiunga na malezi ya upadri katika seminari zetu za hapa Segerea, Kipalapala, Tabora, Kibosho, Moshi na Ntungamo Bukoba. Wanafunzi wa upadri wa jimbo letu wanafika 25.
Aha.
Kwa hiyo wawili Walau mmoja tunatazamia kumpa upadri kuanzia mwakani.
Ndio, ndio.
Yeah.
Ndio. Tunapozungumza na katika kipindi chetu hiki, labda kidogo kwa kifupi tuangalie Askofu Banzi kwamba kuanzia huko umetuhadithia kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari ulikuwa na uongozi wowote maanake mpaka kuja kukabidhiwa majukumu ya uaskofu?
Uongozi ulikuwepo. Jinsi ninavyokuwa na kuzeeka hivi, nasema kumbe mambo yalishaanza zamani, sio hapa katikati.
Ndio. Ndio.
Mimi niliishi kijijini na hata kabla sijaanza shule ya msingi nilikuwa nachunga mbuzi.
Aha.
Mbuzi zetu za kufunga na kamba, wasile mavuno ya watu.
Mbuzi. Ndio.
Kwa hiyo kila siku asubuhi kuwahamisha kwenda kuwafunga wakale manyasi, na jioni kuwarudisha kuwafungia kwenye kijumba chao.
Sehemu nyingine ambayo yenye majani kuwarudisha.
Na nikiona kwamba mbuzi hali vizuri pale, namsogeza kwenye majani mazuri. Niliona pale, nadhani nilijifunza kitu pale. Alafu
Ndio.
nilipokuwa primary nilipewa kazi ya kugonga kengele. Kengele, masomo yanaanza au wala mwalimu anakuambia tu, ilikuwa saa ya mezani pale.
Ulikuwa na saa? Anakwambia.
Mwalimu anakuambia saa imefika, kagonge kengele kusudi madarasa mengine nao wasikie.
Ndio.
Naenda unarudi. Nilipewa kazi hii. Haya, niko hapo Bagamoyo nikapewa uongozi wa kuwasimamia wenzangu wasipige makelele, wasifanye fujo na nini na vitu vingine kama hivi. Na nilikuwa mkuu wa darasa na prefect wa nyumba ya kulala. Haya, hiyo ilikuwa hapo. Nilipofika Itaga nilikuwa school prefect, nini, mkuu wa darasa
Kwa darasa monitor.
yeah, monitor. Halafu nikiruka kwenda
Falsafa.
huku falsafa Kibosho, pia nilikuwa mkuu wa darasa na mmoja katika ile bunge la wanafunzi, mmoja wapo. Nilipofika Kipalapala pia nilikuwa mkuu wa darasa, na basi tuliendelea hivyo. Nadhani katika kugusagusa hivyo, basi nilipoteuliwa, basi nikaona labda naweza, na si mimi.
Lakini wewe kwa kujipima vipi kwamba zile sifa za askofu, maana wanasema nyinyi maaskofu kuna sifa zile katika kuangalia kwako?
Ni kweli ziko sifa mtu anaangalia.
Ndio.
Kuna intellectual formation, yani mtu analelewa kiakili, analelewa kiutu, yani ana mahusiano mazuri na watu ya ujumla tu, popote pale, na kwa mkubwa kwa mdogo, hayo mahusiano, tena malezi ya kidini, malezi ya ibada na mambo mengine kama hayo tunafundishwa hiyo.
Ndio.
Na mwisho anayeteua ni pamoja na kwamba wanatumia binadamu, anayeteua ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Atatumia mtu usema wewe mwambie yule, lakini hatimaye ni Mungu aliyemuita. Kwa hiyo yote ni maajabu tu ambaye Mungu amenitendea na anaendelea kunitendea, yasiyo kwa stahili za kwangu au sifa
Asante sana. Ndio, ndio. Tunapokuja mwisho kwamba unawaambiaje sasa kanisa la Mungu, kanisa la Mungu hasa watazamaji wanaokufuatilia na wanajimbo Katoliki la Tanga katika miaka yako 25, nini tutegemee zaidi kutoka kwako?
Kutoka kwangu ninachotegemea zaidi ni ule ushirikiano, kwa sababu hapa tulipofikia kwa kweli tumeishi wote miaka 25 na tumefanya kazi bega kwa bega pamoja. Wale ambao tumekutana kwa mara ya kwanza mwaka 94, sasa hivi ni miaka 25, wote tunaadhimisha. Waliozaliwa wakati ule, waliopata komunio ya kwanza, kipaimara, upadre au utawa, waliofunga ndoa, wote sasa ni miaka 25. Kwa hiyo ndugu zangu wa jimbo la Tanga, kazi yetu ya kuishi hapa duniani ni ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kumjua Mungu zaidi na zaidi siku kwa siku, katika matendo yake na katika matukio na hata katika vitu na watu. Na tukisha kamata kitu fulani kuhusu ujuzi tulio nao juu ya Mungu, basi tutekeleze kwa matendo katika kumsifu, kumtukuza, kumpenda na kuwapenda jirani kwa maneno na kwa matendo. Na kwa kanisa au wananchi kwa ujumla, basi sisi tu viumbe, sio waumbaji, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima daima tuwe wanyenyekevu mbele ya yule aliyetuumba, na tutaonyesha unyenyekevu huo kama daima tunampa yeye utukufu siku kwa siku, tunampa sifa yake na tunatafuta wokovu kwa njia ya ibada, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya matendo mema, hivi kwamba siku kwa siku tutimize wajibu wetu, na tukishatimiza wajibu wetu, Mungu anapotuita basi tunawaachia wenzetu mifano mizuri ile waiendeleze.
Asante sana. Una lingine la kuongeza kwa haya ambayo tumezungumza?
Mimi ni kushukuru sana kwa kunipa wasaa huu kusudi niweze kujieleza na wenzangu waweze kujua ni nini kilichoendelea, Mungu amenifanyia nini au katika nafsi hii, na mimi nimewafanyia nini katika kuwaendeleza kimwili na kiroho.
Nashukuru sana mtazamaji wa Television Tumaini, hadi hapo tunafikia tamati ya kipindi hiki cha Uliza Ujibiwe. Ni baadhi tu ya mazungumzo ambayo tumefanya na Askofu Anthony Banzi. Mimi ni John Oliver Tilibongi, niliye mdogo kati ya wadogo, tunakwambia falsafa ya ufagio unyenyekevu. Nimshukuru sana Askofu Banzi na kumpongeza pia kwa miaka 25 ya uaskofu. Baba Banzi, hongera sana.
Asante sana, tubarikiwe sote.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Na tulianza kwa sala, basi umbariki mtazamaji tena kwa sala.
Basi na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi, tumeamini kabisa umekuwa pamoja nasi ukituongoza na ukituangaza na kutuongoza katika yote haya ambayo tumeyazungumza, na tunakushukuru mno kwa kutujalia muda huu tuweze tena kupitia vyombo vya habari, kwa kupitia vyombo vya habari kukutangaza wewe, watu wakujue, wakupende, wakutumikie kupitia utumishi wetu huu. Tunakushukuru na tunaomba uendelee kutubariki sisi sote, na sisi tuweze kunyenyekea mbele yako, tukupe sifa yako na tuwapatie huduma zinazostahili wale ambao wanatazamia huduma zetu. Tunakushukuru na tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mungu Mwenyezi na awabariki ninyi nyote, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.